Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema kutokana na uhaba wa miundombinu nchini ni asilimia 45 pekee ya vijiji vyenye zahanati na asilimia 25 ya kata zenye vituo vya afya nchini kati ya vijiji 19,200 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Akizungumza wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 10 ya kituo cha Mabinti Center kinachofadhiliwa na CCBRT, Ummy amesema ili kuboresha huduma za afya na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na tatizo la fistula, serikali imetenga shilingi bilioni 160 kuboresha vituo vya afya 150. Amesema mpaka sasa kati ya vituo vya afya 530 vilivyopo Tanzania nzima ni 109 pekee vyenye uwezo wa kutoa huduma za upasuaji wa dharura.
Pia na huduma za afya ambazo kutokuwa bora ambazo zinatolewa kwa wananchi wetu, na nilikuwa natoa mfano takriban wanawake asilimia 90, zaidi ya 90 wanaenda kwenye vituo vya afya wakati wa ujauzito, lakini wataalamu wanasema hudhuria angalau mara 4 kwa mwaka. Sasa wanaohudhuria angalau mara 4 kwa mwaka ni asilimia 51 tu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nimekuwa nikiwapa watumishi wa afya wenzangu. Kwa nini kina mama wajawazito hawarudi? Labda wanakuja, anafika pale anaangaliwa, anapewa lugha chafu, hafanyii vipimo vyovyote muhimu, anaona asirudi. Lakini ambao wanajifungua katika vituo vya kutoa huduma za afya ni asilimia 63. Kwa hiyo nilikuwa naambia wenzangu tuendelee kushirikiana pamoja na CCBRT na wengine. Kwanza tuongeze idadi ya wanawake ambao wanahudhuria kliniki angalau mara 4 kutoka hiyo asilimia 51, angalau tunataka kufika asilimia 80 na kufika mwaka 2020. Lakini pia tumedhamiria kuongeza idadi ya wanawake ambao wanajifungua katika vituo vya kutoa huduma za afya kutoka hiyo asilimia 63 tunataka kufikia asilimia 80. Na mwisho ambalo nilikuwa naongea na hadhara hii ni kwamba pia katika kuna uhaba pia wa miundombinu wa vituo vya kutolea huduma za afya. Wakati tunataka kuwa, sera yetu inasema zahanati kila kijiji, ni takriban vijiji asilimia 45 tu ambavyo vina zahanati. Lakini pia wakati sera yetu inasema tunataka kituo cha afya kila kata, ni takriban asilimia 25 ya kata ambazo ndio zina vituo vya afya. Lakini sasa hata hivyo vituo vya afya vilivyopo, vituo vya afya vinavyotoa huduma za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji ni havifiki zaidi ya asilimia 50. Ni vituo vya afya 109 kati ya vituo vya afya takriban 530.
Mkuu wa uendeshaji kutoka CCBRT Brenda Msangi amesema wanawake 603 wamefanikiwa kuwafanyia upasuaji wa fistula kwa mwaka huu.
Sasa hivi tunafika mpaka 603 pale sisi wenyewe, lakini tukiunganisha na wale wadau wengine ambao tunawawezesha Tanzania, ikiwepo hospitali za Bugando, za Mkinga, Peramiho kule Songea, Seliani, kwa ujumla wetu tunafanya zaidi ya upasuaji 1000. Kwa hiyo tunajivunia, lakini safari bado ni ndefu, kwa sababu kila mwaka takriban wanawake 3000 wanapata fistula na 1000 tu wanapata matibabu. Hao 2000 wako wapi? Kwa hiyo bado kuna wanawake wengi ambao bado wanahitaji kupata matibabu.
Mmoja wa wahanga wa ugonjwa huu, Ridia Makamba, amesema alipata ugonjwa huu akiwa na umri wa miaka 17 lakini alichelewa kupona.
Mfululizo bila kuuzuia. Nikajua kwamba hili tatizo halitibiki, nikaenda Muhimbili hospitalini nikamuuliza daktari, wakanipatia tiba ya operation kwa ajili ya kuponesha fistula, lakini ile hali ikaendelea vile vile. Pale Muhimbili nilifanyiwa operation mara mbili mfululizo, lakini nikawa sijapona. Nikajua kwamba hili tatizo halitibiki, ikabidi niondoke kwenda kijijini kuficha aibu kwa bibi yangu wilaya ya Kilosa, kuficha aibu. Kule niliishi miaka 3, ndipo kuna siku nikaokota kijarida ambacho kinaonyesha kwamba fistula inatibika na ni bure. Ikabidi nije huku Dar es Salaam, nikaitafuta hospitali ya CCBRT, nikafanikiwa kuipata. Waliponiona nikawaelezea, nashukuru nikapata tiba. Nimepata tiba 2005.